Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Naitwa Christian. Ya leo nakuja na somo lingine tena zuri sana ambalo litakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mwili wa Kristo ujengwe ili tuweze kufikia cheo cha ukamilifu wa Kristo. Amen tena amen. Leo tunaenda kujifunza kuhusiana na maombi, prayer, how prayers works, jinsi gani maombi yanavyoweza kufanya kazi. Naamini inawezekana moja kati ya sababu watu wengi hawaombi ni kwa sababu pia hawapati majibu. Moja kati ya sababu pia watu hawapati majibu ni kwa sababu hawasikilizi maelekezo ya maombi waliyoyaomba. Nataka nikupe siri leo ili uweze kufanikiwa katika maombi unayoomba, kupata matokeo, kwa sababu kuna siri katika maombi ambayo unaomba. Okay, maombi ni muhimu sana kuomba. The Bible, Biblia inasema kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote. We supposed to pray always in everything. Katika mambo yote inahitaji sala, dua na maombezi. Katika msijisumbue katika jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba, na shida zenu zijulikane na Mungu. Maombi yanampa Mungu uhalali wa kuweza kuingilia jambo fulani hapa duniani, ikiwa ni la kwako, la kitaifa, personal, la kikanisa, nampa Mungu uhalali. Kwa hiyo maombi yanampa Mungu license. When you pray, you give God license to interfere anything in your life. So that Mungu unapoomba, kuna jambo moja la muhimu. Unapoomba, Mungu huwa anajibu maombi. Mungu huwa hatendi maombi uliyoomba, huwa anajibu. He will answer the prayer. Anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi. Twakuamini Bwana. God answer the prayer. Mungu huwa anajibu maombi, na kwenye majibu kunakuwa kuna maelekezo mahususi ya nini cha kufanya kwenye kile ulichokiomba. Maelekezo ya nini cha kufanya kwenye kile ulichokiomba. So usipokuwa sensitive kusikiliza maelekezo, unaweza ukahisi hujajibiwa maombi yako wakati Bwana ameshakujibu. Ikiwa wewe hujaona matokeo ya kile ulichokiomba, lakini Mungu alishajibu maombi, alishakupa maelekezo, alishatoa maelekezo kwenye maombi ambayo uliyoyaomba. Sasa wewe cha kufanya ni kuwa na usikivu, kuwa na utulivu wa kusikiliza maelekezo gani ambayo napokea kutokana na hichi ambacho nilichokiomba. Kwa mfano, kipindi cha Elisha kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa ni mkoma, anaitwa Naaman. Alikuwa na ukoma, akafika kwa Elisha akaomba ombi la kuweza kufanyiwa matibabu, kupata uponyaji wa tatizo lake la ukoma. Elisha akampa maelekezo specific kwamba nenda katika mto Yordani kajitose mara 7, then mara ya 7 utaona mkono umebadilika. The same way Mungu anaambia Waisraeli katika huo mji wa Yeriko, zungukeni mara 7, mara moja kila siku, na siku ya 7 zungukeni mara 7, na ile ya 7 mpige kelele nyingi. Maelekezo specific ya nini cha kufanya. Mungu anamwambia Musa, inua fimbo yako juu, iishushe katika bahari na hayo maji yatatawanyika. Kuna maelekezo specific. Unajua tunamwomba Mungu, lakini pia kuna nafasi yetu sisi ya kufanya kwenye yale ambayo tuliyoyaomba. Sio kwamba we leave everything to God. Kuna responsibility, we have our own responsibility to do with what we pray. Kwenye kile ambacho tumekiomba huwa tuna wajibu ambao unatakiwa tufanye. Sasa lazima kuna maelekezo Mungu huwa anayatoa ya kufanya sisi kama wajibu, sio kwamba vitu vinatokea. The same way kwa Jesus Christ. Yesu, wale watu katika muujiza wa kwanza Yesu anaofanya pale Kana, wale watu wanamwambia mamake Yesu anamwambia mwambieni pale Yesu, msikilizeni atakachowaambia. Yesu anawaambia wale watumishi kwamba jazeni maji kwenye mapipa, then mkishajaza choteni, peleke kwa mkuu wa meza. Waliomba divai imeisha, wakapokea maelekezo, wakayaamini yale maelekezo. Kwa hiyo kwenye kuomba lazima uwe sensitive kusikiliza ni maelekezo gani ambayo unapewa kufuatana na hichi nilichokiomba ili niweze kupata matokeo. Usipofuata maelekezo Kwenye mitandao inasema masharti, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo usipozingatia maelekezo yale, hutaona matokeo na utahisi labda Mungu hajafanya, na itaweza kufanya ukaacha kuomba. Ni kwa sababu hauko sensitive kusikiliza ni maelekezo gani ambayo nayopokea katika hichi ninachokiomba. Mungu amenipa maelekezo gani? Mungu anajibu kwa kutoa maelekezo au kukupa wazo. Kuna ideas ambayo Mungu anakupa, kuna instruction ambazo unapokea kwenye kile ambacho umekiomba ili uweze kupokea matokeo. Sasa ni moja kati ya kitu cha msingi sana kwenye maombi ambayo unaomba kwa imani, lazima uwe sensitive kusikiliza maelekezo. Yesu anamwambia Petro kipindi anadaiwa kodi, anaambia nenda Petro, nenda baharini kavue samaki wa kwanza utakayemvua, mfungue, utakuta fedha. Petro asingezingatia maelekezo, angevua samaki wa kwanza akamweka pembeni, akasubiri samaki wa pili ndio amfungue, angekuwa ameenda kinyume na maelekezo, au asingefuata yale maelekezo, asingepata ile fedha. Sometimes tunafeli kuweza kupokea majibu au kupata majibu ya changamoto tulizoziomba kwa Mungu zitatuliwe, ni kwa sababu hatuko sensitive kusikiza. We just pray, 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 pray and leave. Pray, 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 and imekuwa religious. Prayer is not religious, it's a communication. Unaongea na Mungu na unamsikiliza Mungu naye anaongea. Not just you are going to pray just to pray. Yani ni kama tunaenda kumpa Mungu, yani kwamba kutangaza, declaration. Prayer is not only declaration, ni kwenda kuzungumza na Baba. So unazungumza na Baba, unamsikiliza Baba anasema nini kuhusiana na jambo lako ambalo umemwomba. Baba anakupa maelekezo gani kwa lile jambo ambalo umeliomba. Not just you going to, unaongea unaongea then unaondoka. So hujasikiliza. Ndio maana lazima uwe na quiet time before the Lord. Lama shendere mosanda na ma saka na rama shentene mosaba. Lazima uwe na quiet time. You stay down, you listen. Unakaa chini, unasikiliza, unamsikiliza Mungu anasema nini, unamsikiliza Baba anasema nini kuhusiana na jambo lako, ili uweze kupata matokeo. Leo napenda nishare na wewe jambo hili la kifalme, ikiwa ni ambassador wa ufalme, like as a son of God, kama mtoto wa Mungu, like father like son. Kama alivyo baba ndivyo nilivyo mimi, kama alivyo Yesu ndivyo nilivyo mimi. Full of love, full of love of Jesus Christ. Lama shendere mosababu. Leo zingatia maelekezo ambayo unapokea unapokuwa unaomba. Don't just pray. Biblia inasema usiwe mwepesi kusema neno la Mungu, usiwe mwepesi kusema neno lolote mbele za Mungu, kwa sababu Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Don't rush to say anything before the Lord. Fika, kuwa na utulivu mbele za Bwana. No, just say, tuombe sasa, tuingie kwenye maombi. No, irababasho, unaomba jinsi unavyo, yani ovyo ovyo. Ndio maana wengi hawapati matokeo. Kuwa na discipline, omba kwa utulivu, omba kwa usikivu. Jambo lingine la mwisho ni unapokuwa unamuomba Mungu, hakikisha kwamba unakuwa umejiandaa vizuri nini ambacho unakuwa umeenda kuomba. Usio unaomba ovyo ovyo. Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Nenda na kitu chenye nguvu ambacho umekiandaa, umekiandika, unaenda kumuomba Baba. Mungu ni smart sana, Mungu ni mwenye hekima sana, anajua hekima. Kwa hiyo usiende kuomba ovyo ovyo. Anasema leteni hoja zenye nguvu. Don't just pray. Pray vitu vya msingi, nenda na hoja za msingi. Baba, nataka kufanya hivi, ina manufaa gani kwenye ufalme wa Mungu? Ina manufaa gani kwenye watu wa Mungu? Ina manufaa gani kwa watu wake, kwa kanisa lake hapa duniani? Usiende na hoja za ovyo, uende na hoja ambazo zitaenda zitamgusa moyo wa Mungu, zitagusa moyo wa Mungu, maanake zina manufaa kwenye ufalme wake, zina manufaa kwenye kanisa lake, zina manufaa kwa watu wake. Na hii kizazi lazima ziwe zina manufaa ya namna hiyo. Kwa hiyo hakikisha unaenda na hoja ambazo umeziandika, umeziandika maelekezo gani ambayo unaomba kwa Mungu. Mungu unamuomba akufanyie nini kwenye maeneo gani, itakuwa ina manufaa gani kwenye jamii yake, kwenye ufalme wake na kwenye taifa lake la ufalme wa Mungu. Ukifanya hivyo utaanza kuona matokeo.
Utaanza kuona matokeo sana. Mimi nikubariki katika jina la Yesu Kristo. Usisahau kusubscribe, endelea kufuatilia video hizi ili uweze kupata mafundisho zaidi, ili uweze kukua kiroho na kufanikiwa zaidi. Mungu akubariki sana. Stay tuned.